Tunaweka kituo kidogo kinachofanana na jalsat al-istiraha. Kuna mgeni wetu ambaye amehudhuria katika hadhara hii, ambaye ana majukumu mengine makubwa yanayofanana na haya ya kitaifa. Kwa hiyo tunaweka kituo kidogo kwa ajili ya kumpa nafasi mgeni wetu ambaye amehudhuria aweze kutukumbusha, kutunasihi kwa lile ambalo atajaliwa au amelikusudia kutunasihi.
Wabarakatuh. Nataka kumfahamisha huyu mgeni mpate kumfahamu kwamba wakati atakapokuwa anasimama akatoa salamu kwa Waislamu na wale wote ambao tumehudhuria kwenye hafla hii ya shughuli yetu hii ya Mahadi Nuri Sunna Al-Islami. Tumezoea salafia, saa nyingine tutachukua muda mrefu mpaka tutazoea, lakini tukizungumza Mahad Nuri Sunna fil qausain tunazungumza salafia. Tuna mgeni ambaye ametujia kutoka nchi ya Morocco, naye ni katika jumla ya ujumbe wa mfalme wa sita anayeitwa Muhammad Sadis. Ametujia usiku wa jana kuamkia leo. Tunaye, ni katika wageni wangu, na ndio maana hata katika zafa sikuonekana leo, pamoja na kuwa na hamu nayo sana, kwa sababu ya wageni hawa, kwa sababu ya vikao tulivyokuwa navyo na wao. Sasa nimemuomba afike kwenye hadhara yetu ili kuitia utukufu zaidi hadhara yetu. Huyo ni Ad-Doktor Abdul Latif Bagdor. Yeye ni mkazi wa Rabat kule Morocco, na pia ni mwalimu katika vyuo vya kuwafundisha maimamu kule Morocco pale Rabat. Lakini vile vile ni imamu mkuu wa msikiti mkubwa sana alioujenga mfalme kule Morocco katika sehemu ile ya Rabat, na alishafundisha katika vyuo vikuu mbalimbali kule Rabat. Kwa hiyo ni mwanachuoni mmoja mkubwa ambaye tumepata bahati ya kuwa naye. Hii ni mara yake ya pili kuja. Alikushakuja kipindi fulani kama wiki 3-4 zilizopita, na kaja tena jana kuamkia leo. Kwa hiyo nilimuomba kwamba tuna shughuli yetu, kwa hiyo na wewe ufike. Na amechoka sana, lakini amekubali kufika japo kidogo, na alikuwa anafuatilia kwa mujibu wa kitabu chetu hiki cha maonyesho. Alikuwa anafuatilia fuatilia sana na akiniambia kwamba mambo mazuri kweli kweli. Kwa hiyo sisi tutampa nafasi ndogo, kisha baadaye atoe salamu na kama ana neno na atoe neno pia. Kisha baadaye Sheikh Muhammad Nasr ambaye ndio nimempa kazi ya kuja naye aweze kumchukua arudi naye, na sisi tuendelee na kipande kilichosalia. Alayka bi an tatafadhala bi ilqa'i as-salam wal kalima wajiza ala almuslimin alladhina hadaru fi hadhihi alhaflati almubaraka fi hadhihi al-layla. Tafadhal mashkura wa ajur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد سيد المخلوقين وعلى آله وصحابته أجمعين. بسعادة بالغة تلقيت الدعوة لحضور هذا الحفل الكريم البهيج المبارك. تفضل سيدي.
Maulana Doktor, baada ya kutusalimia na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema ana furaha kubwa kujumuika na umma huu katika usiku wa leo baada ya kupokea uwalishi rasmi na akaitika mwaliko.
تلقيت هذه الدعوة من سماحة المفتي بعد أن كنا جئنا هنا للمباحثة معه في شأن تنظيم مسابقة للقرآن الكريم تشرف عليها مؤسسة محمد السادس للعلماء الأفارقة التي هو رئيس فرعها هنا في تنزانيا.
Asema doktor, nimepokea uwalishi huu rasmi kwa kila furaha kutoka kwa Maulana Samahat al-Mufti Sheikh Abu Bakar bin Ali bin Zubair hafidhahullah ta'ala, na tulikuwa tumejadiliana baadhi ya mambo muhimu sana kuhusu Uislamu na harakati za ilmu, na pia vile vile tulikuwa na mazungumzo kuhusu namna gani tutauendesha musabaka wa Qur'an, mashindano ya Qur'an makubwa sana katika taasisi au tawi la taasisi kuu ya mfalme wa Morocco, Sayyid Muhammad As-Sadis hafidhahullah ta'ala wa ra'ah, ambapo yeye Samahat al-Mufti ndiye mkuu, ndiye rais hapa katika tawi hili la taasisi kuu ya mfalme.
فكان من الاتفاق الذي قدره الله تعالى في سابق علمه أن صادفنا هذا اليوم الذي هو الاحتفال بهذه المدرسة العتيدة التي خرجت الكثير من الحفظة والطلبة والعلماء.
Basi Mwenyezi Mungu mwenyewe akapenda kwa taufiki yake na ikawafikiana mazungumzo yetu na siku ambayo kwamba ya jambo zuri tukufu kama hili, kuja kushuhudia mahala hapa kazi kubwa inayoendelea ya wanafunzi kuhifadhi Qur'ani na kusoma ulumi mbalimbali za dini yetu ya Uislamu.
ولما حضرت حقيقة شعرت بسعادة بالغة، ووجدت راحة وطمأنينة في هذا الجمع الحفيل.
Basi niwaambie ndugu zangu, nilipohudhuria kikao hiki usiku wa leo katika mjumuiko huu wa kheri, si furaha yake hiyo, ni furaha iliyokuwa kubwa sana na saada katika moyo wangu kuona mambo niliyoyaona mazuri katika hadhara kama hii yanayoendelea.
وسمعنا علما ووجدنا ذوقا، والعلم والذوق إذا اجتمعا ينتجان خيرا كثيرا.
Allah, hapa tumesikia mambo mawili au tumeyashuhudia mambo mawili. Kwanza tumesikia ilmu, kisha na tumeiona dhauq. Dhauq ni ladha ya ilmu, na ladha ya ilmu ni kitu kikubwa, hakiwekwi kando na ilmu yenyewe. Vitu hivi viwili maali doktora tuambia, vikipatikana vyote viwili, basi vinazalikana kutokana na vitu viwili hivi kheri nyingi sana.
فأنا لا أملك إلا أن أحيي وأشد على يد كل المشايخ والعلماء والأساتذة والطلبة والتلاميذ، وأقول لهم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، وواصلوا في الدرب إن شاء الله، فما وراء هذا إلا الخير العميم بإذن الله عز وجل.
Basi na mimi baada ya kuona hayo sina budi kuunga mkono na kushangilia na kufurahikia na kushajiisha jambo kama hili, kwanza upande wa wanafunzi na hali kadhalika walimu, wasimamizi wa wanafunzi hawa wote tuwaunga mkono na tuwahimiza na tuwasongeza na tuwaambia endeleeni, msirudi nyuma, Hakika barabara mnayofuata mbele kuna mazuri na makubwa zaidi insha Allah taala.
جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا. وأعتذر منكم لأني مضطر إلى العودة لظروف السفر والتعب والعمل غدا إن شاء الله تعالى. فأشكركم جزيل الشكر وأنحني إجلالا لكل هذا الذي تقومون به. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na mwisho tuambia Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, amin. Kwa hii kazi mnayoendelea nayo, na pia vile vile lau si machofu na kazi ambazo kwamba zanisubiri kesho, ningekaa na nyinyi tukaendelea mpaka mwisho. Lakini asema anhani ijlala, neno zito sana, yani ni kama lau mtu amevaa kofia yake ile, askari amevaa kofia yake, akuvulie kofia alafu ainame namna hii kwa heshima na taadhima kwa kazi ambayo kwamba aloiona na inayoendelea. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah taala. Mpaka hapo amemaliza kila.
Tutapata kiburudisho kidogo ili tuweze kuchangamka changamka.